Kwa nimeenda shule nikamwacha muda wa saa 5:30, kaenda shule, narudi saa 7:30, nakuta Aisha hayupo. Alifa ananiambia hivi ameenda na mtoto wa jirani alikuwa anapalilia pale magugu. Sasa namuuliza huyo mtoto, nikamuuliza mtoto ameenda wapi? Akasema hivi nimeenda naye amenifuata mpaka kule kwa ile nyumba tulipotoa mwili wa mtoto wangu. Kuingia tunakuta mtoto wangu yuko mle.
Hapa tulipo ndipo kwenye eneo ambako alikopatikana mtoto baada ya muda mrefu kuwa anatafutwa, na inasemekana sasa mtoto aliyekuwa huyo mtoto alikutana na mtoto mdogo kibinti binti hivi kidogo, ndo kikamleta mpaka kwenye hili eneo. Ile binti alidai anakuja kulima, akaja naye mpaka kwenye hili eneo. So wakati wanatafuta ndipo walipogundua ile asubuhi sasa, ndipo walipogundua kwamba yuko kwenye hii nyumba ambayo ni hii hapa, na walipogundua kwamba yuko hapa sasa, ndo majirani tukaanza kujulishwa na kufika kwenye eneo la tukio.
Sasa mtoto aliingiaje ndani ya chumba? Basi ikawa mama anajikanyaga, anasema oh, mara huyu binti ndiye alikuwa amekuja huku kulima na mtoto alikuwa amemfuata. Ehe. Sasa na bahati nzuri na mtoto naye alikuwepo. Mtoto akasema mimi alikuwa amenifuata lakini nilimwacha nikarudi. Sasa humu ndani ya chumba aliingiaje?